Ya ndani. Kwa hiyo hichi kisa ikawaje?
Hamna shida. Bwana, tusikiliza kwanza hicho kisa walau kwa kifupi. Kwa sababu tulishuhudia ugomvi ambao uliwahi kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii ambao ulihusisha masuala kama haya.
Ni kweli.
Wanandoa hawana ile wala lile, mama kidogo ameenda pale amefurahi. Kuna wale wenzangu na mimi kidogo ndio kwenye mstari mduara tena. Jamaa, we picha usinieleze.
Imekuwaje?
So.
Nakumbuka pia kuna moja Waziri Gwajima alisimama kidete wakati fulani walikuwa wanatrendishwa pia watoto. Ulikuwa unakutana tu na picha za watoto wana trend kwenye mitandao, kwenye harusi.
Na ya za watoto mitandao,
Sawa bwana, ma MCs hao wanaachia wenyewe.
na kwenye harusi zote MC atatusaidia.
Umeona bana? Tuko na MC hapa.
Watoto hawaruhusiwi. Tuko na MC.
Basi limeisha. Twende huku alafu turudi naye atuambie bwana, nyie vipi wenzetu?
Alafu tutarudi na MC. Ndio.
Inakuwaje?
Tusikie walau kwa ufupi ugomvi ulipokuwa, alafu baadaye tutarejea hapa.
Shida ya wanawake sasa, kuna muda anakuwa na mambo fulani fulani hapo sisi tunapata shida. Baadhi ya vitu vingine mtu anakuja anakosa uaminifu. Ona sasa, mwambie kuoneshe. Kuna nini?
Sasa kuna shida gani mme wangu?
So kuna shida gani?
Hamna shida yoyote humu.
Muoneshe. Hamna shida yote, fungua muoneshe.
Si picha tu hizi. Hizi ni picha tu jamani.
Huko kuna nini? Kuna picha.
Hamna shida yoyote mme wangu. Yaani picha tu hilo.
Ona, ni nini hiyo?
Hebu toa kwanza, toa kwanza, toa kwanza.
Toa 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 toa.
Hizi picha.
Nini kinachofanya?
Toa.
Picha tu kakaangu, hata ukiangalia mwenyewe, picha tu kama picha nyingine.
Hivi hiko kitu ni kitu cha kawaida, picha kama hizo ni kitu cha kawaida. Yaani mke wa mtu anapiga picha kama hivyo, ni kweli?
Sasa hata kakaangu ukiangalia kuna ubaya gani hapo?
Huo sio ubaya, yaani mke wa mtu unapiga picha kama hivyo.
Kuna ubaya gani? Ni kama picha tu, lakini mme wangu anapenda kupaniki.
Kwa hiyo yaani labda mimi ningekuwa ndo nimefanya hivi ungejisikiaje?
Lakini tulishaongea hivi vitu.
Shida sio picha au shida sio ndoa ya siku moja. Shida ni kwamba yani hizi picha jinsi zilivyo. Je, labda mimi ningekuwa ndo yeye angekubali?
Hebu kwanza.
Mimi ningekubali tu kwa sababu mbona kama picha nyingine, mbona ziko vizuri tu, ziko vizuri, hakuna shida.
Alafu MC.
Ehe?
Shida hamna. Lakini shida ipo. Kwa nini hamna? Sisi wazee wa kimila shida ipo.
Shida ipo.
Sasa hii unajua sio kosa kuburudika.
Ndio.
Sio kosa kufurahia. Na wala sio kosa kupiga picha. Kosa ni kusambaa kwa picha bila ya ridhaa ya mhusika.
Ridhaa ya muhusika. Unakuta watu washasambaza, unakutana nazo kule.
Najua hii vitu vinaishi bwana, vinadumu muda mrefu.
Ni kweli.
Vinadumu.
Mtoto wangu anaweza akaja akakutana nayo kule, ikawa mtihani mwingine.
Kwa mtihani unaanza kujieleza, we usione hivi. Picha unajua inaongea zaidi kuliko maneno yako utakayotoa kwa wakati huo.
Imekuwaje na kama hiyo. Na niliona pia hata juzi hivi kulikuwa na ile taarifa ya Tume ya Ulinzi wa Taifa,
Haki ile taarifa binafsi ndio.
taarifa binafsi, na wakisema kwamba kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi nambari 11 ya mwaka 2022, anasema bwana, kila taasisi, familia au mtu binafsi, hususan wale wapiga picha bwana katika kumbi za harusi, hawaruhusiwi kufanya hivyo mpaka kupata ridhaa ya wahusika. Umeona eh? Na uzuri mkuu wa uhusiano na mawasiliano kwa umma Innocent Mungi alitoa hili na akalizungumza hadharani kabisa kwamba inabidi bwana hao rafiki zetu wapiga picha harusini wengineo kuomba ridhaa kabla.
Sasa tuanzie hapo hapo. Tupo na MC Cosmas Ngamlaela, MC NGAMMONEY.
Naam, naam.
MC, karibu sana katika studios.
Nashukuru sana, asante sana.
Hilo la taarifa binafsi, mnaombaga ridhaa kabla ya kuchapisha? Maana nyewe mnatajwa kwamba nyewe ndo mnasambaza zile.
Moja watu ambao mnatajwa sana. Kwa mfano hapa nilikuwa natembea kwenye page yako.
Ndio, ndio,
Hii hapa, hii nimeingia hapa sasa hivi.
ndio, ndio,
Ukaona viuno hapo
Hapa kuna dada wanacheza kama hivi, huyu mwingine anacheza umejiachia, na washuhudia kwenye page yako hapa. Ile aliouliza Abel, Unalitazama kwa namna gani?
ndio, ndio. Kwa kweli kwa asilimia kubwa kwa sisi ambao tunasherehesha tuna watu wetu wa digital, na hicho kimekuja hivi sasa tofauti na zamani.
Okay.
Zamani tunakuja kuona kwamba sherehe nyingi wenye shughuli ndio wanachukua watu wa digital, si ndio? Kwa ajili ya kuchukua matukio yao husika. Sasa sisi ambao tumeingia sasa kwenye huu sasa kidigitali zaidi, tunaona kuna baadhi ya matukio labda tulihisi hatuwezi kuyapata, si ndio? Kwa hiyo inapelekea sasa kufikia hatua hiyo kwamba tunachukua matukio ambayo kwa kweli yanahusu zaidi waalikwa na sio wenye shughuli. Wenye shughuli wanaweza kuwa na picha chache sana, yanahusu zaidi waalikwa, na sidhani kama Mimi binafsi yangu sijawahi kuomba, lakini pia mara nyingi huwa napenda kuambia watu wangu wa digital kwamba kama mnachukua picha au video basi hakikisheni yule mtu ambaye at least tukimweka kwenye mtandao wa kijamii naye pia afurahie.
Ni kweli.
Tusimchukue mtu ambaye anaweza akachukuliwa tofauti kwenye jamii kwa sababu yes, of course.
Mkimposti tu.
Kwa hiyo inakuwa of course matukio mazuri, japo sio kwa asilimia kubwa.
Kwa unachukua matukio mazuri mazuri wana
Wengi wetu ambao tunafanya shughuli hizo tunatekeleza hilo.
Lakini kwa nini tumedondokea huku siku hizi?
Tumedondokea huko kwa sababu ya kutafuta biashara.
viewers
Of course ni biashara.
Biashara.
Yes. Nasema biashara kwa sababu unapokuwa unapata kitu fulani cha kufurahisha ama cha kustaajabisha. Mara nyingi tunasemaga kustaajabisha kwa sababu ukiwa hujapata kidogo mvinyo unaweza ukajiona uko sawa sana. Lakini ukishapata mvinyo
Mambo yetu haya kidogo umechangamka.
sasa kwa jamii ni kituko, ila kwako wewe ni namna fulani ya watu kukujua, iza kukutafuta.
Kukujua.
Mtu anaona kumbe nyimbo hizi ni biashara actually, wala sio kitu kingine, ni biashara.
Kwa hiyo siku hizi ni biashara ile.
Yes,
Na hii ambayo umeizungumza hapo pia, kujikita zaidi kwenye waalikwa kuliko hata
wenye shughuli wenyewe.
wenye shughuli.
wenye nani wenyewe, haiwezi kuwa moja ya athari na kuwanyima kazi pengine.
Yes.
Maana ni kweli, kwa mfano hapo ukiangalia hapa yani utakutana na yani waalikwa yani
Mambo ya waalikwa.
Yes.
na una
Afu na tabia moja umetaja, mnakuwa na watu wenu wao wa digital na nini.
Digital, of course, yes.
Kuna tabia mtu anakupiga picha kwa kuvizia. Yaani wewe huna taarifa kama unarekodiwa wakati huo au unapigwa picha wakati huo. Unajikuta tu bwana unajiona pale bwana nunua buku hii nje pale.
Ndio.
Achukua buku.
Sasa kingine ambacho watu wengi wanashindwa kufahamu kwenye hizi shughuli, kuna wale wapiga picha ambao sio walioajiriwa mule kwa siku hiyo shughuli husika.
Sasa hapa ndo inabidi ufungue vizuri watu wajue.
Sasa hapa labda niwaeleze watu waweze kufahamu. Ukifika kwenye hizi shughuli kuna watu ambao wanajitafutia mkate wao wa kila siku. Hawa wanaitwa cameramans hawa. Mara nyingi wanachukua tu picha, wala sio,
Wale hawahusiani na ma MC.
hawahusiki kabisa.
Anatoa hii kauli hapa uelewe.
Yes, hawahusiki kabisa. Wale hata ukimwambia mwenye ukumbi kwamba siwahitaji hawa, wewe ndo mwenye shughuli, wanaweza wakaambiwa waondoke mazingira hayo.
Mwenye shughuli anaweza kuwasitisha wale wasiwepo kwenye shughuli yake kwa sababu hawahusiki na
Of course, yes, hawahusiki.
Kama sasa wanaingiaje sasa?
MC.
Okay.
Kuna taratibu.
Of course taratibu zipo, lakini unajua sisi wa Tanzania tuna kauluma fulani. Yani kuna mtu wa picha kaajiriwa na mwenye shughuli na analipwa pesa kwa nia ya kuchukua matukio hayo mazuri ambayo watu wengi tunayatamani kuyaona kwenye baada ya shughuli hiyo.
Kumbukumbu.
Of course. Sasa wale watu wanapokuwa wanakuja na uwaga hawaji muda wa mapema. Yani wao wana muda wao kidogo, watu washachangamka.
Shachangamka changamka hivi
Hata wale kidogo walinzi wa pale nao washapata moja mbili tatu.
ndio wanakuja
Wapo hata pia wanaotoa chochote kitu ili waweze kuruhusiwa kuingia ndani ya ukumbi na kuweza kupata matukio.
ili waruhusiwe.
Sasa wao wakishapiga picha, fikiria muda huo huo ambao wanapiga picha let's say kwenye saa 2 usiku mpaka saa 4 hizo picha zako unakuwa ushazipata.
Tayari picha zake.
Yani wao wanachukua wanatumia muda wa masaa mawili na sali moja kupata matukio chap chap, then waje kuuza live kwamba kabla hamjamaliza shughuli mimi nauza picha. Na inafikiaga muda mwingine mpaka wateja wakiwaga ndio wagumu kutoa hiyo pesa 1000 let's say, wanapunguza bei, tunaendaga mpaka 500. Inafikiaga tu unakiwa kama bando bwana, hii basi nipe hii, nipe 2000.
Shilingi kadhaa.
Yes. Kwa hiyo wale pia ni moja ya watu ambao wanachangia sana, tunasema kuvujisha.
Okay, hizo picha za watu.
Kuvujisha hizo picha za watu na watu kupata naye apate of course wateja na nini.
Chochote kitu.
Yes.
Sawa, umesema hapa kwamba kuna wengine baadhi hawa wanaopiga picha hawa sio ninyi ndio mmewachukua.
Ndio. Of course.
Unakuta labda mwenye harusi yake amemchukua bwana MC Lupokela, alafu bwana mpiga picha ni bwana Kilumbu Koabe, alafu ndo mnakutana pale.
Ndio. Of course.
Kwa wakati mwingine si ninyi mnakutana.
Sio nini.
Sasa pengine mnapokutana situation kama hizi, ili kuhakikisha wateja wenu hao wanabaki katika hizi Taarifa binafsi vizuri kabisa, faragha zinazingatiwa.
Faragha zinatunzwa.
Wewe kama MC pengine mnafanya nini mnapokutana situation kama hizi, au nini mnazingatia iwe kama sehemu nzuri ya elimu? Hata na sisi mimi nikija pale mimi nakuhesabu wewe tu mzee mwenzangu.
Maana ndo mshereheshaji mkuu,
Of course yes.
Wewe ndo mimi nakuona.
mratibu mkuu.
Of course kwa namna moja ama nyingine, yes.
Lakini pia hiyo iweke hiyo A, alafu B chukua pia hawa ambao wanatoka kwako kabisa ili kutulinda sisi, huwa mnaenda vipi? Kwa mfano
Muoneshe.
hii umeona hii ni page yako hii.
Muoneshe.
Umeona mwana mama hapa?
Ndio, ndio.
Umeona?
Ndio, ndio.
Sasa huyu yuko na chombo alafu anakuja na mnani mwenzie hivi.
Ndio, ndio.
Rafiki yangu kama atakuwa anaiona anaiona pale Omi. Umeona? Umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo ni moja kitu ambacho huku sisi tunafurahi, lakini je, hawa waliohusika kwenye
Ndio, ndio.
Wale wanaonekana hapo.
hii wanaonekana kwa mfano kama hapo?
Baada ya hapo
Ndio.
Kwa hiyo natamani hizo mimi nimeziuliza zote kwa pamoja ili tuwe tunapata majibu, tukimbizane na muda.
Okay.
Anza na wale ambao wa makameramani, tuje makameramani mkiwa nao nyinyi, alafu tuje kwenye clip kama hizi ambazo zinakuwepo.
Ndio. Okay. Kwa kameramani ambao wamekuwa wamepewa kazi na wenye shughuli, mara nyingi ukifuatilia picha zao hata video utakuja kuonana na hiyo situation. Ni watu ambao wanazingatia sana faragha za watu.
Okay. Wale ambao wamechukuliwa na shughuli moja kwa moja, wengi wanafuata maadili.
Of course wamechukuliwa wengi, yani kwa sababu ana picha almost 200, hawezi kudili na mtu ambaye labda anatembea tu anacheza
waajiriwa
Okay.
vibaya. Yes. Ukija kwenye upande
Kwa hili tulichukua hili. Kumbe wakati mwingine ukachukua wale tu unamdai picha 200, anakuwa anadili
kabisa, yeah, picha
Na vitu
na
200 ni vitu vya
vya
picha
muhimu.
kueleweka.
Yes.
Hawezi kuhangaika na vitu vya kijinga.
Hawezi kuhangaika na vitu vya kijinga.
Okay, hapo nimekuelewa.
Sasa ukija kwetu kama nilivyozungumza awali, sisi ambao tuna hizo sisi wenye platform hizo na hawa watu wetu wa digital.
Ninyi sasa ma MC.
Sisi hawa mara nyingi tunawapa pia hizo elimu.
Okay.
Yes, kwa sababu ya kuangalia pia hizo faragha za watu. Tunasema kabisa kwamba kama mtu anahitaji,
Kwa sababu mimi nina imani wale mnaochukua wengine pengine hawajasomea hizi masuala ya digital.
ndicho ambacho najaribu, yes, ndicho ambacho najaribu kunini, kwa sababu kumiliki mtu wa video na picha personally ni gharama sana.
Mtaani na nini, ni kweli.
Kwa hiyo tunaangalia vijana wengi ambao wako na wanahitaji, mara nyingi wanahitaji kazi, sio wewe ndio unawahitaji wao.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nao wakija unawaambia kabisa kwamba bwana, hapa kama mtu anahitaji kupigwa picha, tafadhali muache, haina haja.
Mwache.
Lakini pia kama kuna mtu anahitaji pia unaweza ukampiga picha, kwa sababu nia na madhumuni kama nilivyozungumza awali, kumwambia tu mtu mimi ni MC na haja kuona in digital platforms ni ngumu.
Uongo.
Ya nowadays, yani kabisa, yani ukitaka kuona hii biashara ni nzuri, tunadili zaidi na hivi vitu of course.
Lazima aende kwanza, kama mimi ulivyokuja hapa wewe MC wewe. Naingia. Digital. Okay.
Yani huwezi ukasimama tu mtu anakuambia hey, where, when, how. Wewe lazima umuonyeshe.
Okay, ndio maana
Kwa hiyo ili umuonyeshe, huwezi kumuonyesha tu wewe umepiga picha umesimama. Lazima sasa umpe na hivyo vionjo.
Vionjo. Kwa vionjo ndio vinawakosti ma MC.
Hilo ndo tatizo lilipo.
Sasa kwa mfano hii nilikugeuzia hapo hiyo nani kompyuta uishuhudie na vitu kama hivyo.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Yes.
Hii inakaaje?
Hao walikuwa ndugu zangu kabisa, watani zangu. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni simple sana kuwaposti. Ni watani zangu wale.
Kwa hiyo huwa unapata hivi ni wewe yako.
Of course lazima nipate hiyo idhini, na mara nyingi huwa natangaza. Mimi awali huwa natoa kabisa taarifa kwamba mtu atapata kujiona kwenye shughuli hii kupitia hizo platform zangu.
Pale pale.
Kwa hiyo mtu akijiona huko kwenye video au picha hawezi kuhoji kwa sababu tayari nilikwisha kutoa tangazo.
Ulitoa tangazo.
Yes.
Okay, wewe umewahi kukutana na situation hizi tunazozungumza?
Yeah, awali nakumbuka kwenye miaka isiyopungua mitatu minne nyuma nilishakutana na hiyo situation.
Ilikuwaje?
Of course hii mambo ya kuposti posti hii, nilimposti bwana mtu mmoja, ilikuwa ni bwana nimuombe radhi.
No, cheo tu usitaje, usimtaje hata jina wewe, acha tu.
Of course nimuombe radhi kama ananisikia huko alipo.
Ulimposti basi kwa idhini yake.
Of course nilimposti pasipo idhini yake. Sasa yule mtu hakujiona yeye personally kusema kunitafuta, ila aliambiwa na watoto wake.
Umeona sasa bwana umepostiwa huku.
Aliambiwa, baba kuna huyu CDMC ulikuwa kwenye shughuli.
Mzee huko.
Mimi nashangaa tu simu. Unajua sisi namba zetu za simu zimewekwa ziko hadharani.
Ziko wazi, yes.
Napigiwa simu, hello, kijana.
Umefanya nini huku?
Unaongea na fulani mimi, samani, mteja karibu. Maana mara nyingi sisi simu zetu tunakuwa ni za wateja.
Za wateja, ni kweli.
Bwana una harusi, tulia kwanza. Tunaweza tukaonana.
Kuonana tena vipi?
Kuonana tena.
Mzee, mbona kama ukali? Nikajua labda shughuli ya kijeshi bwana. Unajua kuna muda nako wale wenzetu namna uzungumzaji wao unaweza kuona kama wanakukaripia, kumbe wanazungumza kawaida.
Inabidi uende hivyo hivyo. Unaujua.
Nilionana naye na aliweza kunielewesha, na mimi nilimuomba radhi. Baada hapo nilienda kufuta ile picha.
Okay, kwa hiyo nawe uliwahi kukutana nazo hizo kumbe.
Nilienda kukutana nazo kabisa. Kwa hiyo nowadays na mimi ndio maana nasema nilipata hata hiyo haki ya kusema nitangaze, nitoe taarifa before kwamba jamani, sasa mimi nitachukua baadhi ya matukio yenu then kwa sababu wale watu unajua wa picha na video waliokodiwa, labda nikupe tu hiyo,
Ndio. Nipe hizo ambazo mimi nataka nisikie.
hawanaga muda sana wa kupost hizi production zingine ya
Ah, wale ambao wanachukuliwa na yani kwamba mmekutana nao pale.
wakakodiwa, tumekutana kwenye shughuli. Sasa ndio maana ma MC wengi tulikuwa naona sasa mimi nitajitangaza vipi?
Okay. Kwa sababu wao wanadili na yule.
Wao wanadili na mambo yao na hata wewe usitokee. Unajua wana uwezo wa kupiga picha wewe usitokee.
Hata moja haupo.
Hata moja.
Kwa hiyo itabidi umtafute mtu wako.
Ako kumbe kuna zile production yako wewe kama wewe.
Of course.
Alafu wale wa kule ni wa kule.
Ndo tulipofikia huko.
Ah, kumbe ndio tuko huko sasa hivi.
Tulipofikia. Kwa hiyo hata wao wakikuhitaji lazima uwaambie kwamba mimi siku hiyo nitakuwa na production yangu, watakuuliza mko wangapi?
Na production yangu.
Kwa sababu MC anakuwa ni MC, lazima aje na muziki, anakuwa na DJ, utamwambia na hao watu wa production yao.
Okay.
Kwa hiyo na wao wanakuhesabia angalau hata kwenye mambo ya msosi jamani.
Okay.
Unajua tena usiku
Nzuri sana.
Usiharibu budget ndio.
usiharibu budget.
Kwa hiyo pamoja na kukutana nayo hii lakini ukaendelea kuposti wewe kwenye nani.
Of course. Kwenye page zangu.
Na okay, nzuri sana. Muda unatukimbia hapo. Pengine kuna moja ambalo lilikuwa limezuka. Sijui sasa hivi wewe unalitazama kwa namna gani ama tumefikia wapi? Maana naona baadhi ya watu bado wanaendelea nalo. Lile la kuwatumia watoto nyakati za usiku hasa kwenye hizi shughuli zenu. Naona baadhi ya MC
Wanaitwa mates, wanaitwa nini?
No, was not it.
Wanaitwa wale wanaosindikiza,
bora au maids. Bora wale wasindikizaji maids wale kidogo unakuta umri umeenda.
No, sio wale. Wale wanakuwa hata kwenye familia.
Wale watoto wadogo wale wanaitwa wana jina lao wale.
Sasa bwana, sasa anaweza kutuambia sasa hivi, maana kulikuwa na vita fulani, not vita yani ya kinani ile ya kimtandao na nini.
Na serikali ilipiga marufuku.
Sasa unaweza ukashangaa kumbe wapostiwi, kumbe bado hapo.
Unajua ulichokizungumza na mimi mwenyewe huwa mara nyingi sipendi sana kukifanya. Yaani mimi ni mtu kidogo ambaye kwenye hizi issue za maadili na nini ni mtu ambaye nimelowea sana huko. Unachokizungumzia, unazungumzia watoto ambao kuna muda ule wa kula wao wanakuja kucheza. Ashana mets. Ashana mets kabisa. Kuna watoto wanakuja wanasimamiwa na watu. Alafu hii tabia kuna watu wanafanya hii biashara. I think so. Kuna watu wanafanya hii biashara kwa sababu haiwezekani mtoto wa darasa la 5 actually kwenda la 6 saa 5 za usiku yuko nje, na ukija kuangalia behind kuna mtu anamsimamia. Na mara nyingi wanaenda kubezi kwenye issue ya wanabezi kwenye issue ya watoto yatima.
Yaani wacheze ili watunzwe.
Of course kwamba hawana kipato, yes, waje watunzwe, et cetera, et cetera. Sasa na mimi achana wale wanakuwaga mara nyingi wanaondoka kwenye familia.
Tofauti na wale na watoto ambao wana familia wale.
Wale mara nyingi hata unajua anayeoa labda ni kaka, ana wadogo zake. Kwa wale wanakuwa mjumuiko kwenye familia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo inakuwa sio mbaya. Kwa hiyo hii kitu mimi nadhani serikali iendelee bado wapo. Bado wapo. Tunakutana nao sana. Mimi mara nyingi huwa napenda kuwauliza wale ambao wamenipa kazi kwamba bwana, vipi mmewaalika, mnawafahamu? Kama wataniambia hawawafahamu, basi na mimi nitakuwa sio mmoja kati ya watu ambao naweza nikawakubalia wao waweze kuingia kucheza.
Okay, sawa. Bwana, kazi zina changamoto sana hizi. Na ninyi vipi ma MCs?
Changamoto zipo.
Zipi hizo wakati watu unaona mnakula bata, mnachukua hela zetu siku hizi,
Na suti
Kwa kweli changamoto zipo.
suti za kutosha kabisa.
Unajua hakuna zuri ambalo halina baya au halina kasoro.
Wapi?
Lipo, lipo, lipo.
Tunawasumbua sana au? Hebu tuwekee kidogo hapa vya nani, vya udamu tumalizie, tunahitimisha.
Lipo. Hebu unajua mimi nisichukue sana muda wenu, lakini kuna changamoto ya hawa tunaita watu wa 10%. Sio hawa.
Ah, kamati hiyo.
Hawa sio wanasikia.
Kwa hiyo siku hizi kuna watu wa 10% kwenye UMC.
Yani hawa bwana kazi zimekuwa ngumu sana. Sasa hata kazi zikiwa ngumu bwana, sasa wanaopindisha ni wao.
Kwa hiyo sasa hivi kuna madalali mpaka kwenye UMC.
Halo, halo bwana, hili swala ni la kuzungumza sana. Mimi nashindwa kuelewa.
Swala la kitaifa ile.
Yaani unajua mtu unapokuwa unaenda, let's say unaenda dukani kununua nguo, si ndio?
Kariakoo pale.
Mm.
Hujakutana na muuza duka, ushakutana na mtu nje.
Mm.
Yaani wewe hujakutana na muuza duka tayari bei unaijua.
Mm. Kwa hao wamekuwa changamoto kwenu kwenye issue ya asilimia 10.
Changamoto sana, changamoto sana.
Kwa kuhitimisha ndugu yangu, kwenye hili ambalo tulikuwa tunalitazama hasa kwenye masuala ya maudhui yao
Ndio.
Na fala.
na faragha za watu ambao mnaenda kwenye harusi, kwa kuhitimishia kwako, neno la kuhitimisha.
Okay. Mimi niseme tu kwamba
Mm.
tunaweza tukarekebisha hilo.
Mm.
Haswa sisi watu na sana sana sisi MCs kama nilivyozungumza awali.
Mm.
Sisi ndo watu ambao tunamiliki hizi digital, na tunatakiwa tuangalie ni kitu gani tunaposti kwa ridhaa ya nani pia.
Mm. Okay.
Yes, kwa sababu mwisho wa siku unashangaa mtu anapeleka kesi mahakamani unatakiwa umlipe bilioni 1.
Mm. Na UMC unafia hapo.
Hujui hata unaitafutia wapi.
Sawa, bwana, sisi tukushukuru sana kuwa nasi.